Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana.
Oh, mama, naona punga upepo hapa.
Eh, ndio hivyo mwanangu, unajua tena hali yenyewe.
Ndio hivyo, inabidi ufanye kidogo mazoezi nini, ukae usikae peke yako, mchanganyane kidogo na watu, utakuwa tu sawa mama.
Kweli baba.
Mama, leo nimekuja na ugeni hapa.
Nauona ugeni.
Na huu ugeni special kabisa kwa ajili yako wewe.
Kwa ajili yangu?
Kwa ajili yako mama. Anaitwa Gift. Ni rafiki yangu pia ni mpenzi wangu. Ni mchumba wangu mtarajiwa.
Nafurahi kusikia hivyo. Karibu mwanangu Gift.
Asante mama, nashukuru kukufahamu.
Mwanangu Gift, ni kweli unampenda mwanangu?
Ndio mama, nampenda.
Lakini hali yake unaifahamu?
Ndio mama, ndio maana niko naye, nimekubaliana kila hali.
Naomba iwe ni kweli kwa sababu mimi mpaka hapa nilipo babake huyo alinipa matatizo na ugonjwa wa moyo. Sasa nisingependa mwanangu naye akapata matatizo. Ndio maana ninakuuliza, uko tayari kuishi naye kwa raha, kwa shida?
Usijali mamangu, ondoa shaka kwa hilo. Nampenda sana kijana wako na sitamani hata aende mbali na mimi, sitomwacha.
Unaniahidi mwanangu kweli?
Ndio mama.
Naomba unihakikishie.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No.
Boni, naomba unisamehe sana, siwezi badilisha chochote kwa kilichotokea. Mama, nisamehe sana, ulale mahala pema peponi.
Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu.
Boni, naomba nipe nafasi nyingine tena, niliteleza tu.
Nikikusamehe Unaweza kumrudisha mamangu tena akiwa hai? Hmm? Upo kimya. Ina maana kwamba huwezi kumrudisha mamangu akiwa hai. Na kama huwezi hilo, naomba ondoka sasa hivi kabla sijakufanya kitu kibaya. Tafadhali naomba ondoka. Gift. Njoo, nimekusamehe. Najua, naelewa. Njoo. Gift, kumbuka sisi ni binadamu na kila binadamu ana mapungufu yake, hivyo hatuna budi kusameheana, kuombana msamaha ili mambo mengine yaendelee, tusahau yote yaliyopita. Mimi nakupenda sana na pia nimekusamehe kwa kila kitu ambacho kilitokea. Nimekusamehe Gift. Kumbuka tena nakupenda sana. Hakuna mwanamke ambaye nampenda zaidi yako wewe. Gift. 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 Gift.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no, muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Ah, muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha.
Hebu amka basi. Gift. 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 Hebu amka tafadhali mama. Gift. Gift, amka basi. Gift, amka bwana Gift.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time.
Gift.
Time.
Gift. Gift, amka basi tafadhali. Amka. Gift. Mama. Mama, amka basi. Nakupa mara moja tu nisaidie mimi mwanao. Niko katika matatizo mama. Mama. Mama.
Sesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, no muda, muda, muda. No, no time. No.
Hello?
Halo, pole sana kwa kesi ya mauaji ambayo inakwenda kukukabili. Nina video zako hapa na picha wakati unamkaba huyo dada. Kabla jua halijazama umenitafuta.
Wewe. Halo? Halo? Halo?
Mtoto, vipi chakula unakionaje?
Chakula kitamu sana. Amepika nani?
Nimepika mimi.
Unajua sana kupika Juliet.
Haya. Asante.
Nikajua umepika shemeji.
Hapana, nimepika mimi.
Okay. Poa.
Haya, nakula. Hivi unajua Matutu, mimi nimetoka nyumbani kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu kivipi? Sijaelewa.
Ndio maana uko nyumbani peke yako. Maana wifi yupo na kaka. Kwa naomba nije mimi tu tunapiga test mbili tatu ili sio mbaya.
Asante sana Juliet. Yaani kiukweli umekuwa mwema sana kwangu. Umekuwa mfariji mkubwa, yaani haupendi kuona nimekaa mpweke. Nashukuru sana hisi.
Usijali. Ila pia nilikuwa nataka niende dukani nikachukue vinywaji. Kwa hiyo sijajua natumia kinywaji gani.
Mimi nadhani hapa ni kinywaji chochote ambacho utatumia.
Kwa chochote nitakachonunua mimi nitakipenda.
Sasa mimi si marafiki jamani. Kwa utakachokitumia wewe, utakachokipenda na mimi pia nitatumia hicho hicho.
Basi ngoja mimi nikachukue kwanza afu tutarudi tuje tule wote.
Sawa, ila usichelewe sasa.
Sawa, nakuja sasa hivi tuje tule.
Basi mimi nakusubiri mpaka urudi.
Shem, nakuomba ndani mara moja.
Sawa Shem, lakini mbona uko kwenye hali?
Nipate ndani.
Analia.
Shemeji. Shida gani mamangu? Yaani mbona tu umenikuta pale nje, unaniita ndani alafu bado naona sura yako ina machozi na nini? Kuna shida gani shemeji?
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa.
Vipi, mbona hivyo?
Yaani
Kuna nini?
Eh?
Wifi. Wifi. Wifi vipi, kwani kuna shida gani? Wifi, kuna nini kwani mbona hivi?
Shemeji Matutu anataka kunibaka.
Nitakufanyaje?
Anataka kunibaka.
Lakini sijafanikiwa.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time.
Vipi Juliet? Vipi ndani?
Matutu, ina maana ulikuwa unataka kumbaka wifi yangu?
Kumbaka? Juliet hapana, yaani kiukweli sio nikwambiaje.
Kumbe ndo tabia yako eh. Na akija kaka namwambia.
Juliet. Juliet.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da. Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time.
Tasha, vipi mwanangu? Tushafika, ni hapo tu. Twende.
Hapana mama, lakini naona kama nafsi yangu ina sita hivi.
Kivipi?
Unajua mama ameniambia kwamba Aidan ameoa eh? Kumbuka yule ni mume wa mtu. Huoni kama tunachoenda ukifanya sio sawa?
Jamani, yaani mwanangu umetoka Arusha, umekuja hapa kwa lengo moja, unaanza kukata tamaa. Sawa, Aidan ameoa, lakini si nishakwambia matatizo ya ndoa yake, na nimeshakwambia lengo la wewe kuja hapa ni lipi. Kwa nini unaanza kunibadilikia sasa eh?
Hapana mama, lakini naona kama nafsi yangu ina sita.
Sasa unapata hofu ya nini? Aidan ni mwanangu mimi, na haya nayoyafanya nayafanya nikiwa na akili zangu timamu. Sitaki kumwona kijana wangu mimi anapoteza muda kwa yule mbwa ambaye hana faida yoyote. Ndoa miaka 5 haina majibu ya aina yoyote, hakuna mimba ya kuingia wala ya kutoka. Unataka Aidan azeeke akiwa hana watoto?
Unajua mama ameniambia kwamba Aidan ameoa eh?
Mwanangu, unanikatisha tamaa, tena unanivunja nguvu. Tegemeo langu kubwa ni kwako wewe. Leo hii mwanangu unaanza kunibadilikia. Nimesha kutoa hofu. Aidan mimi ni mamake, hawezi kukufanya wewe kitu chochote. Sasa kama unaamua kughairi, haya basi naomba nikutume hii kazi ukaifanye ipasavyo, nikulipe, ama kaifanye kwa mapenzi uwe mke wa Aidan. Chagua hayo mawili.
Hapana mama, mimi nitaifanya kwa mapenzi yangu yote kwa sababu nampenda Aidan.
Au umeacha ndoa Arusha?
Hapana mama.
Niambie mwanangu kama umeolewa.
Hapana mama, wala mimi sipo kwenye ndoa na sina mpenzi mwingine yoyote toka Aidan alivyonikataa mimi. Sijawahi kuingia kwenye mahusiano.
Sasa ulikuwa una sita sita nini sasa? Nataka nikushangae.
Unaambiwa yala nafsi yako. Yaani tonge liko mdomoni kabisa, unataka kulitema chini liingie michanga. Wewe unamuonea huruma yule ndugu yako? Umezaliwa naye? Eh? Hata kama akiwa na zile mali atakupa urithi. Hebu acha ujinga wewe. Twende.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she ukikosa.
Karibuni mama.
Hapa ni kwa mwanangu, sihitaji kuniambia karibu. Sijaja kwa mtu baki mimi. Aidan yupo?
Hapana mama, yupo amesafiri.
Sawa, hapajaribika kitu. Mgeni wa Aidan huyo hapa. Unamuona? Nimekuja kumwacha hapa. Sitaki nisikie umembuguzi kwa kitu chochote kile. Nataka anywe, ale, apatiwe sehemu ya kulala nzuri mpaka Aidan atakaporudi atamkuta. Sawa?
Nakuelewa mama.
Kingine. Sasa sikiliza. Huyu ni mgeni wa Aidan. Sitaki umbuguze kwa kitu chochote. Nahitaji umpe mahitaji yote, ikiwepo chakula, kinywaji, maji. Sijui unanielewa? Na sehemu ya kulala nzuri. Tasha,
Abe mama.
endapo atakusumbua kwa lolote, simu moja tu nipigie. Mimi mziki naweza kuucheza mwenyewe bila kualika mtu yoyote. Sijui unanielewa?
Sawa mama.
Usijali kuhusu hilo mama. Mtu mwenyewe anaonekana kama hataweza kunibox. Mpole tu.
Aya, twende ukanionyeshe chumba cha mgeni nikikague kabla sijaondoka. Changamsha miguu bwana.
Nimeshindwa kwenda na muda.
Binamu, mbona kama una furaha au bado unawaza yale maneno nakwambia siku ile? Achana nayo bwana, alishapitaga hayo. Undugu wetu unaendelea pale pale, sawa?
Sawa binamu, ila mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwa mfano kama una mke wako mmekaa zaidi ya miaka 5 hamjapata mtoto, hivyo kwa upande wako utalichukuliaje?
Kwa mimi nitasubiri tu, kwa sababu hata mtoto mwenyewe anatoa Mungu. Si hatuna uwezo wa kumpa mtu mtoto, ni kama miujiza tu waga inatokea, yeye ndio upanga. Mimi si ndio ushauri wangu kwako.
Vizuri na asante. Alafu si ulisema kwamba unahitaji mke wa kuoa?
Ya, kwani unataka nikuoe tena? Wewe una mtu wewe.
Achana na mimi bwana. Pale nyumbani kwangu kumekuja mgeni, sisi mashallah. Fanya uje, nadhani mtaendana.
Ah, sawa, itabidi nisogee bwana.
Basi poa, jitahidi uje.
Sawa, nitakuja.
Asante.
Mimi napendaga vijana wasikivu kama wewe. Karibu.
Nipo hapa nakusikiliza.
Mpaka sasa hivi una kesi ya mauaji. Actually hujahusika kumuua yule binti, lakini jinsi ulivyokuwa umemshikilia ni kama ulikuwa unamkaba tu. So una kitu kimoja cha kuchagua kwenye vitu viwili: uende jela au niletee vidole vya mama yako.
Laiti kama ungekuwa wewe, ungeita vidole vya mamako.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha.
Hebu msikize kaka, nikwambie kitu kimoja. Huo mchezo ambao unaucheza ni mchezo wa hatari sana. Kitu gani ambacho nimekukosea mimi kwako leo? Umemchukua mwanamke ambaye ninampenda sana katika moyo wangu, bado ukauvunja moyo wangu, ndio kasababisha matatizo yote yaliyotokea haya. Shida yako nini sasa? Unataka kuchukua maisha yangu? Nisikilize bro. Sileti vidole vya mama yangu.
Wala siti chochote kile ambacho unachokitaka wewe. Afu fanya unataka kukifanya. Niko hapa.
Sawa. Usisahau kabla jua halijazama wewe umeniletea.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni taa.
Chuni, ujio wangu mimi leo tofauti na ujio ule wa kipindi kile wakati mimi na wewe tuko pamoja. Mimi nafikiri nilishaamua kumove on, nikakuachia mahusiano mengine ambayo sasa hivi wewe unaendelea nayo. Lakini mimi kama ex wako pia nimeona nikutafute ili uweze kunisaidia jambo moja. Chuni, mimi na shida na mtoto. Naomba unisaidie nipate mtoto anayetoka katika tumbo lako, alafu mwisho wa siku awe wangu.
Lakini si unajua kama mimi na mahusiano uje.
Nakumbuka,
Sasa
ndio maana sijakuomba wewe kuishi na mimi au kurudi katika mahusiano na wewe.
kuna maana gani kwenye nimezaliwa?
Maana yangu ni moja. Hata hayo mahusiano ulionayo unaweza ukayatumia wewe kunisaidia mimi.
Haidari bwana, mimi nachokijua ni kwamba mimi naye tushamalizana. Alafu muda mrefu tu. Na unajua kama nina mahusiano mengine. Kwa hizo stories zako unazoniletea yani nishati sikuelewi. Alafu naona ungefanya chap chap na kazi za kufanya.
Hello Mr. Boni. Naitwa Detective Raika. Dakika chache zilizopita umetoka kuongea na mtu kuhusu vidole vya mama yako.
Ndio.
Hii video inaonyesha wewe ni mhusika wa mauaji. Hivyo basi, kabla ya jua kuzama, naomba upeleke huo mzigo. Kinyume na hapo, jela inakuita.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda she, ukikosea maafa.
Wewe bwana wako uliye naye unaweza ukapata naye mtoto, alafu utafanya vyovyote vile unavyojua. Baada ya wiki ukiwa umejifungua, nimpate yule mtoto.
Kivipi?
Kwa kuwa shida yangu mimi ni mtoto, unaweza ukaamua kunisaidia au ukaifanya kama kazi.
Embu dada vua kazi kivipi?
Labda Chuni, nikwambie kitu kimoja. Kama huwezi kuifanya hii kazi kama msaada, basi naomba uifanye kama kazi.
Narudi kule kule. Haidari wewe sasa una kazi gani wewe? Una hela gani ya kunipa mimi wewe? Eh?
Chuni, dunia inazunguka sana.
Okay.
Aidani wa juzi sio wa leo. Kama uko tayari kufanya kazi na mimi, wewe niambie unahitaji nikulipe shilingi ngapi?
Kwa mfano ningekwambia unipe milioni 15, una huo uwezo sasa hivi?
Milioni 15. Milioni 15 kwa Mr. Aidan ni kitu kidogo sana. So mimi nafikiri nitakuongeza ofa ya milioni 5 ili niweze kukupatia milioni 20 na kazi yangu ifanye haraka sana iwezekanavyo.
Milioni 20 hii ya kuchora, milioni 20 kesh.
Nilijua katika ile huwezi kuchomoa. Kwa hiyo wewe ndo akuniambia sasa utachukua hiyo hela katika muundo upi au katika mfumo upi? Nikupe cash, I mean hand by hand, au nikuwekee kwenye akaunti yako?
I think cash itakuwa better.
Deal done.
Yes baby.
Kwa muda mrefu.
Yeah, mke wangu ni muda nashangaa tusijakuta unatoka wapi?
Unajua wanawake tena. Niko huko kwenye vikoba na michezo.
Yaani mke wangu michezo itakuwa sasa.
Watani wao mwaka.
Ila afadhali umerudi kwa sababu nilikuwa na njaa hatari.
Pole. Mwanangu unataka kula nini leo? Unataka kula nini?
Nataka nile samaki mkubwa na kaugali fulani kamogo kalaini.
Samaki wa nazi.
Ya nazi baby.
Nazi saba.
Yaani fanya upike mke wangu anavyokuambia. Alafu mimi nitaenda kuchakua vitunguu, wewe unakatakata nyanya.
Usijali. Hapo tu ninapokupendea. Alafu wakati utaka nikwambie.
Kitu gani? Au mambo ya ugali au mambo mengine? Usiniambie umechoka.
Hapana, lazima nikupikie. Si unajua?
Haya.
Au ngoja kwanza nikupikie alafu tutaongea.
Ah, no baby, ushaniambia. Yaani mimi mwenzako jinsi nilivyo. Unajua kabisa ukishaniambia kitu lazima uniambie. Unajua kabisa kuna kula kuna funa baada ya kula. Sasa mimi niambie afu bado utaniambia tena.
Hata si tupo baby.
Ah, hapana, niambie kwanza baby, niambie eh. Niambie basi.
Kwa nasemaje? Baby wewe uone humu ndani kama kuna upweke hivi.
Sasa baby upo gani? TV ipo kabati, ukitaka kutoka mke wangu unajiangalia. Shida nini mke wangu? Hebu niambie. Eh?
Bana, mimi sizungumzii TV.
Basi anyway, unataka kuchukua rafiki yako uje uishi naye ama mimi nichukue rafiki yangu niishi naye?
Sasa tunaishije humu ndani watatu?
Alafu sikiza nikwambie mke wangu, mimi siku hizi mpira siangalii nje, naangalia ndani. Upweke gani mke wangu?
I know, I know.
Usiku tunalala wote. Aya, niambie mke wangu. Chioma, Chimami, jamani wewe, acha.
Nilikuwa nasemaje? Kwa nini baby tusipate hata mtoto?
Hivi mke wangu umefikiria kweli? Hiyo jambo nataka kuzungumza umelifikiria kweli?
Nimefikiria, ndio maana nimekwambia.
Mimi najua hizo ndoto zako na ndoto za kila mwanamke. Lakini mke wangu ukifikiria sasa hivi hali yangu mimi ni ngumu. Alafu isitoshe mimi na wewe hatujaoana bado, yani tambua mimi ndo niforce kukuishi na wewe. Sio, umeelewa? Hebu fikiria wazazi wako sasa hivi wanajua kama mimi nimekutia mimba kuna kibendi kama hivi. Sio mimi nakutia tunafu mimba na kuacha.
Baby, hiyo sio issue kubwa useme eti kwa sababu tu huna kazi. Ah ah, hiyo hata sio big deal. Baby, unajua mtoto ni baraka eh? Alafu kila mtoto anakuja na baraka zake. Eh? Mara ngapi hapo unakuwa hauna mimi namaliza.
Sawa mke wangu, lakini jambo kama hilo nataka muda. Alafu vitu kama hiyo.
Baby, nisikilize.
So no baby.
Baby bana, mimi nilikuwa nataka tuzae kwanza.
Sasa baby hapo naanza kuchana Kiswahili.
Baby,
Nisikize nikwambie, humu ndani mtoto atapatikana wewe tukishafunga ndoa. Hizi biashara kwamba tujafunga ndoa tunaanza kupeana mimba, sasa unakuwa unaona mimi jao mimi sitaki. Sio, umeelewa?
kwani baby mara ngapi hapo unakuwa huelewi na mimi na solve kila kitu na maisha tu yanaenda sawa.
Kwa hiyo ndio umekuwa fimbo kunichapia sasa.
Ah ah, sijamaanisha hivyo. Unaona sasa shida yako. Mimi sijamaanisha hivyo.
Sasa ni hivi, mimi si ndo mwanaume.
Unaona sasa. Ni wewe.
Sasa kama ndo mwanaume nisikilize mimi, mimi ndo toka ule ya mwisho. Nisikilize nikwambie kitu kimoja mke wangu. Mimi naelewa natamani sana mtoto. Sio, umeelewa? Lakini subiri kwanza taratibu ya ndoa zifuate, kila kitu kitimie, then baby. Mimi sitaki mtoto wangu aitwe mtoto nje ya ndoa baby. Mimi sitaki. Eh?
Kwani baby kuna shida gani? Mwanamke ni yule yule, mtoto habadiliki. Kwani mtoto anaongeza nini au anapunguza nini?
Bwana baby, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mambo ndo kama mimi sielewi, mimi sitaki. Sio, umeelewa? Alafu isitoshe, mimi nishatoa maamuzi magumu. Sio, umeelewa? Humu ndani mpaka ndoa ipite ndo tuzae.
Labda kama una mambo yako, labda useme tu hivyo nitakuelewa. Lakini sijui useme sijui mtoto sijui ni nini. Kwa sababu mtoto hapa anazuia nini? Tukiwa na mtoto hatuwezi kuoana. Labda tu na vitu vyako huko nje ndio useme, lakini sijaona hapo issue kubwa.
Mimi nishaona kulipotoka umevurugwa.
Ah, nimekuja zangu na furaha, yani wewe ndio unapendaga kuharibu haribu kila siku bana.
Sio, umeelewa? Alafu mimi ngoja kwanza nikuacha na hata ugali wako kula mwenyewe. Sio, umeelewa? Sitaki tena masuala ya ugali, ngoja mimi nitoke kwanza nikapumzisha akili yangu. Kwa sababu mwanangu hutaki kunielewa. Nimeshakwambia nisubiri kwanza tufunge ndoa, then tutapata mtoto, eh? Shida yako ni mke wangu, mimi sina kupenda, mimi sio bwana wako. Shida kitu gani? Au kwa sababu unanigaramikeo mlani unakuja unanipanda kichwani, si ndio?
Umeona sasa mambo yako. Yaani kipi ambacho kinakufanya wewe upanic? Kipi sasa hapo? Kwambia kupata mtoto?
Mimi naona kama unaanza kuwa na ndevu. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi si bwana wako, afu sitoshe mimi nakupenda. Kama unataka kunisikiliza mimi, unataka kuona mimi, subiri tufunge ndoa ndo tuzae.
Ah, unanisikiliza nini bana?
Hizo biashara za kutoka
Vitu vingine hapo ni uko hivyo hivyo kila siku. Ah, uko. Yaani mtu anakuja zako mna furaha, umwambie mtu mpenzi wako kizuri hapo.
mimi nakuona kulipotoka yenyewe sio kwema. Sasa cha kufanya bora wewe kaa, tuliza akili yako. Alafu mimi ngoja kwanza kwa mambo yangu. Wewe ugali wako na dagaa na samaki kula mwenyewe. Maana mke wangu ushaanza kuwa na kisirani. Alafu mimi sitaki nikukwaze. Sawa?
Kuona sio chakula.
Sasa chakula kitakula chakula nyumba inavuruga mimi nakoje chakula?
Yaani issue ya mtoto baby kweli ndio unakuwa una panic kiasi hicho?
Ona rahisi sasa. Mimi naona mimi tunachanganyana tu hapa. Sijui umenielewa. Wewe ugalau kula mwenyewe kwa sababu mimi nakwambia sasa hivi mtoto ni kitu ambacho hakiwezekani. Kianze ndo nataka mtoto. Wewe kaa mwenyewe. Au ukaona kupea na mimba rahisi jitemba mwenyewe basi.
Surely umekasirika yani kabisa kwa ajili ya mtoto. Are you serious?
Karibu mwanangu.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama, habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu. Nimefurahi kukuona.
Asante sana. Hata mimi nimefurahi pia.
Mwenzio yuko wapi?
Yuko nyumbani anaendelea na majukumu madogo madogo.
Sawa sawa.
Kabisa. Mama. Leo nimekuja, lakini ujio wangu kidogo kuna mambo kama mawili hivi. Kuna mambo kidogo yanaendelea katika ndoa yangu hayako sawa, na kusema kweli yananiumiza sana. Mimi nafikiri unajua kabisa kwamba familia yangu hatuna mtoto.
Nalijua babangu na ninazidi kuombea Mungu kila siku.
Ni miaka 5 tangu tumefunga ndoa na hatujabahatika kupata mtoto. Jambo hili linanifanya mimi naumia sana, lakini siumii kwa sababu nakosa mtoto. Kuna masimango napitia katika familia yangu yananifanya kidogo hali ya hewa inakuwa kama sio nzuri. Kwa kuwa ninajua na naamini kabisa kwamba masuala ya ndoa kama sio kwa wazazi basi ni kwenye nyumba za ibada zile ambazo zilikupatia wewe mke, ndipo napaswa kwenda kuomba ushauri.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hata sijafika kule, nimeona tulianzia huku ndani. Kusema kweli, mama yangu mzazi amekuwa mkali sana. Yaani amekuwa mkali sana. Alafu hususa kwa upande wa mke wangu anakaripiwa sana. Kuna vitu vinaendelea katika familia. Kuna muda nahisi mke wangu ananyanyaswa sana na mama yangu mzazi, kitu ambacho mimi nikiingilia kati nikisema nataka kukaa upande wa mke wangu, basi mimi na mke wangu wote tunaonekana wabaya kwa mama yangu. Sasa mimi naamini utu uzima wa dawa, wahenga walisema. Ndio maana nimekuja hapa kwako ili niweze kupata japo walau msaada.
Mimi nasema asante. Umekuja nyumbani, umeongea kile kitu ambacho kipo katika mioyo yenu
kabisa.
Kwa sababu mimi kuna siku zilizopita hivi mkeo aliniambia baadhi ya vitu, changamoto katika maisha, lakini nilimsihi nikamwambia, mwanangu, ndoa ni ngumu, ndoa zina changamoto. Msione watu wanaishi miaka 100, miaka 30, miaka 40 mkafikiri kwamba hawagombani, mkafikiri hawana matatizo, ila watu wanavumiliana. Kwa hiyo endelea kumheshimu mume wako, na ndio maana sikutaka kukwambia chochote, nilitumia busara na hekima kwa maneno ambayo ameniambia binti yangu na manyanyaso ambayo anayapata kwa kivyele mwenzangu. Ingekuwa ni mama mwingine ingekuwa ni tatizo, lakini mimi ni mama wa tofauti. Nilimwambia vumilia, uyabebe yote yanayokujia, yawe mazito yawe mepesi. Amini, iko siku Mungu atasikia kilio chenu.
Kwanza mama, naomba utambue kama nampenda sana mke wangu, nampenda sana, Nikizungumza swala la kumpenda, najua nikisema neno sana unaelewa maana yake. Lakini pili, siko tayari kumpoteza kwa sababu ambazo yeye si muhusika. Swala la kupata mtoto katika ndoa ni sawa na mkulima aliyeenda kulima shambani asivune. Hakuna anachoweza kudai shamba kwa nini halijamlipa. Kwa hiyo sidhani kama ana makosa yeye kutoshika mimba, kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kinachoniumiza, yani namuona kama vile mama anataka kuingilia yani unajua Mungu ana kazi yake hapa duniani. Sasa unapokuwa unalazimisha baadhi ya vitu viweze kwenda kama unavyotaka wewe, maana yake ni sana kumfundisha Mungu kazi. Kitu ambacho mimi kusema ukweli mama kinaniuma, na kuna muda nikiangalia busara ulizonazo na kufuru, yani kusema ukweli na kufuru. Yani kwa sababu kuna muda nawaza afadhali wewe ungekuwa mama yangu na sio yule.
Mimi nimekuelewa babangu na nimekusikia pia. Kutokana na muda wangu au muda wa kivyele mwenzangu, mimi nitajaribu kumpigia simu nimwambie angalau akipata muda kidogo tu aje hapa nyumbani.
Nashukuru sana mama.
Nitajaribu kuongea naye, basi nitamsikiliza. Chochote atakachoniambia mimi nitakuwa niko tayari.
Mimi mama yangu hata sina mashaka na wewe. Yaani ukiona mimi nimeenda sehemu, ujue ni sehemu fulani ambayo nikifika huwa moyo wangu unahisi amani. Kwa hiyo sina hata wasiwasi na wewe kabisa yani.
Nitamuita, tutazungumza. Najua yule ni mkubwa mwenzangu, hatutoweza kushindana, hakutoharibika jambo. Sisi nia yetu ni kujenga.
Sina shaka na wewe mama.
Babangu, sasa hebu ukae kwa nikuandalie hata chakula kidogo.
Mama, mimi mwenyewe unajua huko nyumbani kila kitu kiko sawa. Sema nikaona nije huku kwa sababu nahisi hilo jambo kama lilikuwa linanyongorota kidogo moyoni mwangu. Ya, kwa kuwa nimepata amani, mimi nafikiri mama mambo ya msosi hapo tu.
Haya mwanangu, nashukuru.
Asante sana.